I'm live. Ha, Cherry China. Hello, hello, hello. Hi Shena. Nilikuwa Austria. Nilipita lakini. Hi dear. Unaendeleaje? Nije twende trip tena. I missed that actually. Marahaba. Ujambo. Guys, nina channel ya YouTube. Naombeni msubscribe. Naombeni mnisupport. By the way, nina post videos every day. Sasa hivi nina simu nyingine. Kwa hiyo hii kazi yake, sorry. Hapo gani tena? Hii kazi yake hii ni kufanya tu vlogs. Ndo kazi ya hii simu. Kwa hiyo naombeni msubscribe. Nitakuja. Kwanza nilipapenda, kwanza kuna milima. Unajua Denmark hatuna, Denmark ni flat country. Hakuna milima. Kwa hiyo hata nilivyokuwa in the plane kuona chini ilikuwa ni very nice kwa kweli. Mmesha subscribe. Asante. Mama ananitafuta. Ananitafuta saa ngapi? Mbona nimeshaongea naye? Nilimpigia asubuhi, niliongea naye. Tulikuwa tunapotezana kabisa. Inabidi twende Zanzibar. Tujipange. Actually kuna trip mwezi wa 12, Gila na plan trip ya mwezi wa 12. But nikija lazima twende Zanzibar. Japo nimeshaenda lakini Zanzibar ni pazuri. Kwa hiyo ni vizuri tena kwenda mara kwa mara. Hi David Madilisha. Madilisha. By the way guys, wale wote ambao mnatafuta wachumba wa kizungu, huyu dada anaitwa Shena Nana. Mfoloni, ana madini kishenzi kwanza, yani ako na madini na ako na live every Wednesday, every Thursday, na pia ana website. Na mimi na recommend kwake. Akikuzingua mimi namfahamu. Kwa hiyo but yuko vizuri Mfoloni. Lenata, hi. By the way, nimeamua tu kujoin live. Niko mtu basi request. Okay, kuna some people have been telling me niwe naingia live. Lakini mimi naambia live mimi sina cha kuongea. Hapa venyewe waga najikaza kuingia live. Sasa wale ambao mnaniambiaga niingie live, hebu mtume request hapa. Geita. Geita nimepakumbuka. Kwanza nimeishi Mwanza, miaka kama 6 5. Kwa hiyo mitaa ya Mwanza yote naifahamu. Na pia Geita. Ni Geita, yeah. Nitakuja Geita. Hivi nilienda Geita wapi? Kuna muda nilienda Geita kwenye event. Ilikuwa ni event ya nini ile? Nimesahau, ila kila ninapokuja waga naenda Mwanza. Kwa hiyo Geita definitely nitakuja. Ah, we nywele zako ni nzuri, hebu ziachie. Wewe una nywele nzuri, hata uhitaji kuchana. Yaani hata ukiziachia tu hivi zina ni style. Okay. No draft. By the way, niko na upload video hapa. Nataka wachumba wa kizungu tunawapataje? Wachumba wa kizungu mimi sina. Kuwapata ni kazi. Kwanza huku ni antisocial. Wazungu wenyewe antisocial. But wako online. Mfollow huyu dada anaitwa Shena huyo. Ako anatoa tips za jinsi ya kuingia mtandaoni. Okay, kwanza tuongelee mapenzi ya mtandaoni. Huku Ulaya most of the things wanafanya online mtandaoni.
Japo sio kila kitu mtandaoni ni kizuri. Kwa hiyo huyu dada anaitwa Shena Nana, huwa anatoa tips za kudate mtandaoni na nini, na pia ana website ya online dating, tena kwa bei nafuu. Mumfollow jamani, mumfollow. Yeye hapo ana tips. Mimi mniulize mambo ya visa, labda unataka kuja Ulaya, Schengen visa, unafanyaje application? Kwa sababu mimi pia I've been through all that application. Kwa hiyo angalau ninaweza nikashare experience yangu na wewe na ukafaidika. Hi Ceci, hebu tuone. Hi my sister, bonjour. David, karibu sana. Yeah, nitakucheki David, nitakuja. Nikija tu nakucheki. Huwa nakuja. Hiyo mitaa yangu ya kujidai. Okay, video ya France kiusema ukweli. Simu yangu niliyokuwa ina material ya video ya France imezima. Nilienda beach ikawa kwenye pocket, mawimbi yakawa yamekuja yakawa amenigusa kwenye sweta, simu iliyokuwa kwenye sweta ikaloana. Kwa hiyo ile simu ilizima pale na material ya France yalizimia mle, japo kuna material machache yamebaki kwenye simu moja nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi tukiwa tunasubiri hiyo simu ya iwake, sasa hivi na post videos za Spain. Actually video moja ya Spain inakuja muda sio mrefu. Nilikuwa namalizia kuiedit hapa. Wanapatikana kwa bwana. Hebu ngoja. Okay. Ngoja. Mbona nimekubali? Hebu ngoja.
Halo,
Hi tena.
nimeamua nifunge kilemba.
Si hata mimi sasa hivi nimeshakuwa yule rasta mchafu ambaye hana rasta ambaye hana matunzo wa bajeti ndogo.
Maana nimefikiria kwenda kuhangaika kazi. Nywele zangu ni curls, kwa hivyo nikiziacha zinakuwa kidogo.
Okay, lakini nywele zako ni nzuri, si kwani ukiziachia tu zinakuwa yani zinakuwaga na style yoyote, yani lazima uzichane au ni hivi curls uzichane?
Hapana, inakuwa hivyo. Sasa nimeziachia leo, nazo zikawa ziweki.
Okay, hivi babako ndo mzungu au mama yako Mwarabu?
Hapana, babangu mimi ni Pakistani, mamangu
Mama yako ni nani?
Mbena.
Oh, Mbena. Okay.
Eh, ila mama kwa hiyo ni nywele tu nimechukua.
Kwa hiyo waga okay, waga unaenda Pakistan au una ndugu Pakistan?
Hapana, babangu mwenyewe ni Tanzania huko huko.
Okay.
Yake ni huko eh.
Na nikawa najiuliza, mbona naona una ushombe?
Lakini ushombe mpaka nitoe hichi kitambaa.
Hamna, hata sura yako bado inaonyesha yani wewe bado ni shombe shombe.
Okay, how was the trip? Nilikuwa tu
Sorry, you are falling out. Sasa sijui ni mtandao wangu au ni wako.
Hapana, mimi nakusikia vizuri au kuna sehemu napita pita hapo je, una
Itakuwa nakusikia japo maneno mengine yanakatika, lakini nakusikia.
Pole. Hapo je?
Hapo nakusikia.
Okay. Eh, nasema how was the trip?
Trip was really good actually. Ilikuwa ni youth exchange.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa kuna nchi kama tano hivi. Kwa hiyo it was so funny and kukutana na
Okay, that's nice. Na si wengine tunaweza kuwa kwenye hiyo youth exchange.
Japo oh yeah, kwa sababu inaitwa hiyo program inaitwa Erasmus Plus kama umewahi kusikia.
Ah, Erasmus, okay. Eh,
Yeah, Erasmus Plus inakuwa funded na EU.
okay.
Yeah, kwa hiyo ukiwa kwenye hiyo youth exchange ukiapply wanakupa funded trip, inakuwa funded accommodation na food. Yaani wewe ni miguu yako tu kufika kwenye eneo la tukio.
Wacha, na tunafanyaje ili kujiunga?
Nadhani waga wanatangaza. Mimi nimewafollow Instagram pia na Facebook wako na page.
Aha, okay.
Mimi hii opportunity niliiona Facebook. Facebook kuna group la inaitwa Girlfriends Copenhagen huku ndo niliiona.
Aha.
Ehe, nika apply tu hivyo nikafanyiwa interview na huyo mdada na nini, baadaye nikapata. Kwa hiyo nilikuwa tu naipa.
Okay. Aha, nimeiona hiyo Erasmus lakini sikuitilia maanani.
Absolute. Kwanza Erasmus wako na programs nyingi sana sana sana, hasa hizi za vijana, sijui kwenda nchi nyingine kujifunza, hizo exchange zipo nyingi mno.
Okay.
Yes, kwa hiyo una keep checking their page, waga pia wana advertise, yani there's a lot of them actually.
Okay. That's very nice. That's very wonderful.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa
Asante, asante pia nimeona ulikuwa una recommend watu hapo kuhusu Bantu. Asante.
kabisa, maana watu wananiuliza wazungu wanapata wapi, hilo swali kila siku nauliza
Ni kweli, ni kweli, ni swali common tunaulizwa wote.
kabisa. But how is it going so far?
It's going well, slow but well.
Okay, yeah,
Siku zote kitu kizuri hakihitaji haraka.
kabisa. Na watu wenye haraka, mi naambiaga hivi, mtu ambaye ana haraka waga vina mashaka, vitu vyenye haraka.
Vitu vya haraka vina mashaka, ni kweli. Kwa I'm still going kwa sababu pia the aim ni kwamba niwe na app ya dating. Kwa hiyo nitatoka kwenye web itakuja kuwa app. Kwa hiyo nimeanza taratibu na web only ni kwa sababu na tunahitaji kupata watu ambao ni wa ukweli. There is no fake people. Hatuhitaji watu fake.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo tumeamua kuanza na website ambapo watu wanajiregister na tunawa approve kwamba kweli ni watu ambao hawana longolongo. Then tukisha wa approve ndo mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kuwa approve watu.
Na mnajuaje kama hao watu hawana longolongo? How do you know that?
Okay, kwa sababu kwanza wanafanya registration. Kupitia ile registration tunachokifanya watapata video call kutoka kwetu Bantu. Kwa it's a conversation ya face to face, inakuwa ni kama ka interview kidogo.
Mm.
Pole kwa wale ambao hawapendi ka interview, lakini inakuwa ni kama ka interview, lakini sio ka interview. Ni katika kufahamiana na vile ulivyovijaza tuweze kusema kweli kile ulichokijaza ni wewe.
Okay, yeah, that's nice.
Ehe, kwa hiyo yote ni kwa ajili ya kuepusha kuwepo kwa watu ambao ni fake, kuepusha mambo ya wizi na nini. Kwa mambo mengine yakitokea, basi ni wewe mwenyewe unayo ndani yako, lakini sisi at least tunakuwa tumepiga hatua kubwa katika kusaidia watu wengine wasiweze kupata watu ambao ni fake.
Yeah, that's nice. Na malipo yakoje? Maana nimeona kuna watu wanachaji hela nyingi sana. Nyie Bantu.
Aha, kwa sisi kwetu price zetu ziko very affordable. Tuna package ya mwezi, tuna package ya miezi 3, kuna package ya miezi 6 na kuna package ya mwaka.
Okay.
Kwa it's all depending on you, na kama mtu ataweza kwenda kwenye website atakuta zile price zote ziko pale.
Okay.
Na hivi samahani, unanisikia vizuri au ni na katakata?
Yeah, nakusikia sasa hivi.
Aha, okay.
No, nakusikia.
Kwa price zetu ziko pale ziko wazi kabisa, na katika njia ya malipo hakuna longolongo kwamba utanitumia then nikimbie. Unafanya kwa njia ya system ambao unalipa kupitia website, na in case imetokea umelipa na haujafanya yani hakuna process yoyote ambayo imefanyika ndani ya website pamoja na wewe, in case umelipia alafu umepata emergency haujaitumia ile app kwa sasa, kwa sababu sio app, haujaitumia ile web page, it means we have to refund the money back to you.
Yeah.
Kwa uta claim na then utakuwa claimed.
Okay. Wow, that's nice. Mmejipanga bana.
Kwa hiyo tumeanza na website, imeanza kama web, lakini baada ya hapo itakuwa ni app. Kwa now we are working on making an app. Tumeshaanza process.
Okay, that's nice. I wish you
Yeah, kwa watakaofaidika vizuri ni watu wa mwanzo, watafaidika kwa uharaka zaidi, maana mpaka app ikamilike, si unajua inakuwa inapelekwa kama ni Apple inabidi wai approve, irudi, iende, irudi, then iweze kukamilika.
Yeah. Yeah. Okay, vizuri, hongera sana. Ah, na
Asante.
yani how do you market your page? Najua kwa Tanzania ni rahisi kwa sababu wadada ni wengi na sisi tuko very social, tunaweza tukarekomendiana. Kwa wazungu, how do you that?
Yeah. Ah, kwa wazungu ambacho tunakifanya for a time being tunatumia Instagram sponsor.
Kuna mtu. Okay. All right.
Kwa ina maana kwa hiyo itatusaidia pia kwa wale, ina maana kama mzungu atakuja kwenye page yetu na kujiregister, it means he is serious and he really wants.
Oh yeah. Yeah.
Ya, kwa sababu ili uweze kuingia ni lazima ujiregister, na kama ni mtu ambaye kweli hahitaji, sidhani kama atapoteza muda wake wa kujaza ile form, kwa sababu form yetu ina page 3 za kujaza.
Ooh, that's a lot.
Ehe, kwa ina maana kama ni mtu kweli yuko serious ameijaza ile form, it means kweli huyo mtu ana nia.
Yeah.
Yeah.
Okay, na umeconsider kutumia Facebook kwa sababu wazungu wengi, okay, wazungu, okay, mimi kwa Denmark Facebook ndio kitu kikubwa sana. Yaani Facebook ndio kuna issue.
Yeah, ni kweli. Ni kweli wazungu ni Facebook. Yeah, Facebook tunatumia na ipo na inapita. Kwa tupo Facebook, tupo na Instagram for a time being.
Okay.
Yeah.
Okay, that's nice.
Lakini as we are planning kwamba iwe up, it means we need to grow. Kwa hiyo ina maana tutazidi kugrow. Kwa hiyo itakuwa zaidi. Unaweza ukashangaa siku moja unaikuta kwenye matangazo ya TV. Maana mfano kwa mimi nchi niliyopo, yeah, dating app zao zinatangazwa. Unaweza mnakuta mnaangalia news imeisha, then mnakuta tangazo la dating app.
Oh,
Kwetu huku ni kitu cha kwetu sisi Tanzania ni kitu cha ajabu, lakini huku naziona ni nyingi zinatangazwa kwenye TV.
wow, that's yeah, that's good kwa kweli.
Yeah.
Na kwa Austria ikoje? Like, do you guys have ile labda African night au Tanzania, yani usiku wa Tanzania au usiku wa Kenya, like do you guys have those events?
Kwa sorry, naomba urudie swali, sijaelewa hapo.
No, kwa Austria, nasemea kwa Denmark kwa mfano wa Tanzania waga kuna zile night au party tu muda wa summer, labda unakuta Swahili Festival huku au labda kama ni issue ya independence wa Tanzania wanakutana au Jamaica independence watu wanaenda, yani vile vitu vya kuwakutanisha Waafrika pamoja. Kwa Australia ikoje? Hiyo inaweza ikawa pia ni good marketing, ukawa unaenda pia na
Yeah, ni kweli, lakini kwa sasa sijajua ni mimi mwenyewe ndo nina tatizo au la, ila inawezekana zikawepo, ila kwa mimi kama mimi sizifahamu, niwe mwazi, mimi sizifahamu.
Okay.
Na labda kusema kwa sababu kwa Austria mimi nimehamia hapa ilikuwa ni mwezi wa 4 ndo nimehamia rasmi, ile kupata permit na nini, kwa mwezi wa 4.
Oh,
Na nilivyofika nikapata bahati mbaya mwezi wa 5 mwanzoni nikapata ajali.
oh, pole.
Asante. Kwa hiyo nilipata ajali nika stay on bed for 6 weeks.
Really?
Kwa hiyo sikupata time ya kuinteract na watu, maana ukihesabu 6 weeks kutoka mwezi wa 5 ina maana ni mwezi wa 5 na wa 6 wote.
Wow. Sorry. Yes. Yeah.
Nilikuwa tu kitandani. Alafu mwezi wa 7 na wa 8 nilikuwa nautumia kwa ajili ya kuexercise, kwa ajili ya physiotherapy ya kufanya, maana mguu wangu ulivunjika mara 3.
Yeah. Ooh.
Kwa hiyo ikabidi niwe niko busy na mambo ya hospitali, kufanya mazoezi, kurudisha afya yangu ikae sawa.
Yeah.
Lakini at that moment ni moment ambayo mimi nilikuwa naitumia kwa ajili ya kulearn vitu vingi.
Mm.
Ndipo hizi mambo zote zikaja, zote unazoziona, tunafanya toda, tunafanya bantu, lakini zote hizo zimefanyika katika kipindi ambacho nilikuwa kwenye moment ya kuketi, ya kulala. Kwa hiyo sijapata muda wa kuinteract na watu, sijapata muda wa kwenda kwenye hizo shughuli za kuonana na watu, na kwa sasa nimejikuta kwamba niko busy zaidi kufanya shughuli zangu zaidi. But I will try my best.
Oh yeah.
Ya, kwa kuwa naamini zitakuwepo, ila mimi tu sijazijua, na ni kwa sababu ya time na situation niliyopitia, kwa sijapata kuinteract na watu.
Yeah.
Lakini I will check on it.
Oh yeah.
Nitacheck na hiyo Erasmus, inawezekana ikawa pia ni good chance ya mimi kutravel with other people.
Absolutely. It's a good chance kwa sababu hata mimi nilivyoenda people ask you what do you do hivyo unaweza yaani hata mimi nimepata subscribers wengi kupitia hapo. Unawaambia I have a YouTube channel, wana subscribe, yeah. Au ukiwaambia tu it's a very good thing kwa kweli, ni nzuri kwa sababu pia watu wanakufahamu na wewe unafanya nini na wanaweza kawa interested wakapata members wengi. Yeah.
Okay, thank you. Thank you very much. I will take it.
Yeah, you're very welcome.
Na nitaifanyia kazi.
Na, yeah, na unaishi Vienna au unaishi?
Hapana, mimi siishi mji mkuu wake. Kweli mji mkuu wetu ni Vienna, lakini mimi siishi Vienna. Mimi naishi nje ya Vienna, nipo sehemu moja inaitwa Kärnten.
Oh, Kante.
Ehe, kwa mimi niko Kärnten. Kwa sisi tuko kidogo nje ya mji. Ni mji mwingine kwa kibongobongo tunaweza kusema naishi Arusha au Mbeya. Naweza kusema kitu kama hicho.
Oh, yes.
Yeah, eh.
Masaa mangapi kwenda Vienna, kufika Vienna kwa gari au kwa basi?
Kwa kudrive ni masaa 3 au less ya masaa 3.
Oh, kwa hiyo ni mbali kidogo.
Eh, ni mbali kidogo, ni masaa 3 au less, yaani 2 mpaka 3 hapo unakuwa tayari umeshafika.
Okay. Na uwaga unatumia ndege gani kusafiri? Austrian Airlines au ndege gani unatumia?
Austria Airlines haiji Bongo. Kwa hiyo mimi kama nikisafiri inabidi nisafiri kwa KLM. Naenda mpaka Amsterdam, Amsterdam naenda mpaka Vienna, then Vienna tuna drive mpaka hapa.
Okay, maana Austrian Airlines nimepanda ni wachoyo, ile ndege ni wachoyo.
Wa Austria jamani ni wachoyo. Kwanza wanachajisha kila kitu. They are charging for everything.
Hata mimi nilishangaa nikasema hii ndege haitakaa inione tena.
Wamekufanyaje? Wamekunyima nini? Hebu niambie. Jamani, asanteni, nimeziona pole, asanteni sana. I thank God kwamba hiyo changamoto pia ikanipa akili ya kukaa kitako na kutafakari. Asanteni. Ehe.
Kwa kweli kila changamoto inakuja na baraka ndani yake, si unajua.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Lakini sasa hivi unaendelea vizuri. Kwanza nikuulize.
Sasa hivi naendelea vizuri, nashukuru Mungu, naweza nikapanda mlima, naweza nikadance, ila tu siwezi kuvaa high heels.
Ah, hiyo inaweza ikasubiri.
Ehe. Na hivyo vitu pia hata ninavyovifanya inabidi nifanye kwa kupumzika, kwa sababu mguu unakuwa unauma bado, ingawa nashukuru Mungu kwamba na move, natembea, nafanya shughuli zangu, lakini bado it will take time, kwa sababu nilivunjika vibaya, nilivunjika kwenye ile enka ya kikanyagio na mguu nilivunjika pale, alafu nikavunjika na juu mara mbili, kushoto na kulia.
Okay. Ooh, pole. Ulikuwa kwenye gari au ulipata ajali ya gari au nini?
Baiskeli.
Oh, pole. Uligongana na gari. Samahani, maswali mengi.
Kugongana na chochote, nilikuwa kwenye baiskeli naendesha, over suddenly nikaona kama ukungu, sijui sasa, sijui ni nini, sijui nilikuwa na usingizi, I don't know.
Oh,
Nikawahi kushusha mguu chini, yani nikawahi kushusha mguu, kwa ile kushusha mguu chini na pale pale ndo nikawa nimevunjika.
oh, oh yeah, kwa pressure. Okay, I'm sorry.
It was so fast and yani hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini ilitokea hivyo, lakini ndio hivyo, ajali wanasema haina kinga.
Yeah, pole.
Asante. Ehe, ulikuwa kuna kitu unaelezea kuhusu Austrian Airlines.
Yeah. Yeah, nilikuwa nasema hivi Australia wachoyo, yani hawakupi, maana nimezoea ndege zingine wanakupa sandwich, wanakupa juice au coffee, tea. Wale wanatoa maji tu, tea, hiyo sandwich unanunua. Ah, ndo nikasema jamani, wachoyo sana hawa watu. Eh, yaani wanakupa tu maji, only water is for free. Eh, ndo
Na ilikuwa ni trip ya masaa mangapi?
okay, kutoka Denmark hadi Austria ni masaa 2.
Aha, ni masaa 2, okay.
Ehe, kutoka Vienna hadi pia hadi Spain nadhani ni masaa 2. Jamani, lakini hata kama ingekuwa ni saa 1 Denmark Amsterdam saa 1, lakini waga tunakula.
Nyie basi wa Denmark mtakuwa mnapenda sana kula, ni saa moja mnakula.
Eh, kwa KLM sio kula, lakini utapewa snack, hata sio snack, utapewa sandwich.
Ah, yeah, labda au yeah, it makes sense. Wa Austria watu wanakupa maji, hata kofi hamna.
Mm, hamna coffee, wanakwambia if you want coffee or juice you can pay for yourself. And I was like, alafu kama una njaa ndo nilikuwa nasema ah, ile unakuwa mvivu kubeba, nasema takula kwenye ndege.
Ila kiukweli sehemu nyingi huku bwana, jamani, kila kitu you pay for it. Mpaka mimi kila muda nauliza, jamani, mbona nyie mnalipa sana? Anaambia, "We are not social. We pay for everything here."
Really? Hata toilet, kuna public toilet kweli huko au ndo ulipie?
Zipo, hamna, zipo.
Nikaisema na toilet mnalipia maana
Hamna, zipo, ila tu kuna vitu tu vingi unajikuta mbona, mfano kama labda tuchukulie, sijui kwa Denmark mnafanyaje, lakini ninaamini Scandinavia countries nyingi, mfano mgeni akija, either umeolewa, vyovyote vile, ni kwamba elimu ni bure, kusoma lugha ni bure, kwa sababu unasoma lugha yao.
mm,
Nyie kwa Denmark ikoje?
yeah.
Ni bure au mnalipia?
No, ni bure for 5 years.
Sisi hapa kwetu ni unalipia.
We, kweli?
Kwa kama mimi ninasoma nalipa ada.
Na is it affordable au ni expensive?
Sasa hapo inategemeana na shule. Ukisoma ukienda zipo pia shule za aina nafikiri tatu.
Ah, hizo shule.
Tuna ya kusoma university, unasoma language university, unaweza kusoma language kwenye hii Goethe Institute, unaweza kusoma language kwenye institute ambayo inakuwa ni ya government, lakini mara nyingi kwenye government wanakuwa wanatukataa, wanasema wanahitaji immigrants tu ndio wanaosoma pale, refugees I mean.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo ina maana inabidi uende sehemu nyingine ambayo inabidi pia uweze kujilipia. Kwa mimi shule ninayosoma ni affordable naweza kusema eh.
Oh, na ni lazima uende
Ila ninalipa. Hmm?
yani ni lazima uende shule, yani ipo kwenye part of your permit, lazima uende shule au ni
Hapana, sio lazima, lakini sasa unajikuta mfano kama mimi nchi niliyopo wanaongea Kijerumani na wanathamini sana lugha yao. Kwa hiyo it means kwamba kuna vitu vingi vitakupita endapo kama utakuwa hujui lugha.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri ukasoma for your own, lakini pia ukiamua usisome, it's fine, unaweza pia usisome, hawakulazimishi wao.
Okay, na vipi huko watu wengi wanaongea Kiingereza au percent ya wanaoongea Kiingereza ikoje?
Huku mimi nilipo wengi pia wanaongea Kiingereza, ila hawapendi kuongea Kiingereza, ila ukiwaongelesha kama anajua kuongea Kiingereza vizuri mtaongea, lakini wanapendelea zaidi kuongea lugha yao.
Okay.
Ila what I like from here ni kwamba sio ignorant.
Okay. Oh.
Ehe, unajua kuna sehemu zingine ni kwamba yani lugha yao sasa imewafanya mpaka wamekuwa ma ignorant eh?
Good morning, Santa.
Yeah.
It is day 19 trying to inspire kindness in every country in
Mhm.
Mambo gani tena hayo jamani?
Europe. A few days.
Okay.
Pole. Kwao tunaongea Kiingereza. Mfano kama mi mama mkwe wangu tunaongea Kiingereza, she speaks very good English, hana shida, lakini most of the time unakuta anapenda tuongee Kilugha kwa sababu pia itanisaidia na mimi kuweza copy na wao vizuri.
Kujua. Okay, nice. Na mume wako anaongea na wewe Kijerumani, yuko very helpful kusaidia.
Hapana. Mimi sipendi kuongea naye Kijerumani kwa sababu Kijerumani, I'm sorry kama wapo Wajerumani hapa, Kijerumani bwana, mi nakiona hakiko romantic. Kwa hiyo mara nyingi tunaongea Kiingereza, ila kama nina swali nahitaji kujibiwa kwa Kijerumani, basi tutazungumza kwa Kijerumani, lakini unajikuta mara nyingi tunaweza tukaanza na Kijerumani alafu automatic tu tuna change tunaendelea Kiingereza.
Okay, yeah, hiyo naelewa.
Kwa ndo hivyo.
Oh, yeah. Na umefikia wapi, like unaweza kucommunicate?
Ya, nashukuru kwa sababu kingine mimi kama mimi nilishawahi kusoma Kijerumani nikiwa Tanzania long time.
Okay.
Yeah, because I love the language, kwa nililipa shule Goethe, nilisoma kabla hata mume sijampata wala sijui chochote. Nilisoma tu mwenyewe for my own, kwa sababu sehemu niliyokuwa nafanyia kazi kwamba ilikuwa ina very people international tuseme. Kwa hiyo ilikuwa nikasema ngoja niongeze language, nisaidie mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa tayari nina ile cheti cha mwanzo cha A1 cha Kijerumani. Kwa hiyo nilivyokuja huku nilikuwa tayari nina cheti cha A1 cha Kijerumani. Nafikiri pia labda kilinisaidia hata pia kupata permit kwa haraka. Kwa na pia kingine ni mimi mwenyewe pia nikaa najitahidi kujiendeleza.
No.
Kwa siku ambayo mimi naenda shuleni walinifanyia interview. Kwa walivyonifanyia interview nilivyofaulu, maana ilikuwa ni mtihani walinipa. Nilivyopass wakaniambia kwa grade ambayo natakiwa kwanza natakiwa nianze B1. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nasoma B1.
No, okay.
Kwa nashukuru hapo katikati kuna stage nimeziruka.
Yeah, kwa kweli ni vizuri kujifunza lugha, huwezi kujua dunia inakupeleka wapi.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo kwa sasa nafanya B1. I'm happy, naweza nika communicate kiasi, naweza nikaandika andika pia ka kitu.
Katika kitu. Yeah, uko vizuri.
Kwa that's how it was.
Yeah, kujifunza lugha nyingine ngeni ni kazi. Sio rahisi, lakini it gets better.
Wewe unasoma huko Kidanish? Unasoma?
Yes, nasoma lakini like sio government kwa sababu huku kuna government schools za Danish kabisa. Yeah, kwa sababu bado nasubiri permit yangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo lakini ninaenda kwa hizi huku kuna churches nyingi wana offer free Danish classes.
Ah, okay.
Kwa hiyo unaweza kukuta kila siku una classes, yani na kanisa lingine, kanisa lingine, kanisa lingine. Yeah.
Okay, that's very cool.
Yeah, that's very nice. Kwa hiyo it's free na ukienda pale wanaweza wakakupa tea, wakawapa hata breakfast, unaona hata lunch.
Wow.
Yeah, kwa hiyo Kwa hiyo waga napenda masuala ya lunch. Yaani kishajua kanisa pale inatoa lunch.
Unapata na nguvu ya kusoma.
Kabisa, huu unatoa breakfast, huu unaenda.
Okay, that's nice.
Yeah, japo sio lugha rahisi, but I get yani naendelea vizuri kwa kweli, naendelea vizuri kwa sababu na effort kila siku mimi kwaga najifunza kabla sijaenda Spain. Sasa hivi nimekuwa mvivu. Yeah, naweza nikasikia kidogo, naweza nikaandika, naweza nikasoma, yeah, kidogo kidogo.
Aha. Okay.
Yeah.
That's really nice.
Yeah, it's really good actually.
Yeah. Pia hongera sana kwa kitu unachokifanya because kama mi nimesubscribe kwenye YouTube channel yako, nafuatilia vitu unavyovifanya. It's wow, it's amazing.
Thank you.
Yeah. Kingine mimi nilichogundua, Watanzania wengi wanahitaji kuelimishwa,
Ni kweli.
especially masuala yanayohusu kwenye nchi za watu.
Yeah.
Ehe, wanahitaji kuelimishwa. Kwa hiyo kitu unachokifanya, you are doing a very big thing. Unamfanya mtu anakuwa sio mshamba, unamwelimisha mtu anaanza kupata picha ya kitu fulani kabla hata hajakiona. Kwa hiyo it's really nice na unaelezea vizuri kwa utaratibu, yaani mtu asipoelewa tena basi. Kwa hiyo you're doing a great job. Hongera sana, Witness.
Yeah, thank you, Shena. Hata mimi nakufurahia. Zile live zako, you are very informative actually. Na yani yeah, uko na madini.
Thank you very much.
Kwa hiyo nikiwaga nimetune live zako waga na vya kujifunza vingi.
Asante, na kesho tutakuwa na live tena, lakini nitaingia live kwa akaunti ya Toda.
Okay, that's nice.
Kwa pia karibuni, karibu Witness, karibuni.
Yeah, I'll tune.
Karibuni wote. Kesho tutakuwa na live tena, lakini nitaingia na akaunti ya Toda na itakuwa inahusiana na masuala ya online dating. Kwa wale ambao jamani mlikuwa mnauliza wazungu wanapatikana wapi, tutazungumza kesho.
Yeah, kabisa wazungu wako online. Japo kibongobongo online, yani haimkalii mzazi vizuri.
Ni kweli.
Yani online anaona umekutana na jini.
Alafu pia licha ya hivi, ni kweli hicho unachosema, tayari kuna kale ka mentality tunako kakotokea zamani kwamba mtu ukiwa online huko basi kuna vitu vibaya unavifanya, aidha sijui ni unajiuza aidha, lakini haiko hivyo.
Oh yeah.
What matters ni wewe unaitumiaje, kwa sababu online nafikiri madhumuni makubwa ya hivi vitu kurahisishwa kwenye online ni katika kuwasaidia watu waweze kufikia malengo yao. Sasa inategemea wewe lengo lako ni lipi. Kama lengo lako ni kujiuza, basi utafikia lengo lako la kujiuza, na kama lengo lako ni kufanya maisha yako yaende vile unavyohitaji wewe, basi yataenda vile unavyotaka wewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo it's all about wewe mwenyewe unataka nini na utakavyoitumia ikupeleke wapi.
Ni kweli. Mi nasemaga, mi naambiaga watu I cannot imagine my life without internet. Kwa sababu mimi nikiangalia nikihesabu mambo ambayo internet imenifanyia ni mengi. Yani unaona mimi nimepata mimi michongo yangu mingi naipata online. Kwa hiyo mimi I cannot imagine my life online. Kwa hiyo kama ulivyosema, it's how you use it.
Yeah. It's how you use it.
Yeah, yani kuna mengi mno mazuri ya yani online ni game, yani internet ni game changer.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, watu tunakuwa karibu, lakini kilichotuunganisha ni internet.
Umeona kabisa, sijawahi kukuona but naona Instagram tunafanya Instagram.
Yeah. Tunaonana tu ni kweli. Kwa hiyo what matters ni wewe unaitumiaje. Ukiitumia vizuri itaenda vizuri, ukiitumia vibaya itakupeleka vibaya. It's all on you.
Yeah, it's all about choice. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kupitia hizo dating site pia unaweza ukakutana na partner wa maisha mkafanya naye maisha. Pia unaweza ukakutana na marafiki kupitia hizo hizo. Kwa ni wewe tu.
Kabisa. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Maana yeah, umesema vizuri zaidi.
Yeah. Asante. Nimeona kuna mtu mwingine amekutumia, sijui anahitaji kuingia live na wewe.
Hebu nione, ngoja nione hapo. Ah, masuala ya online nayo ni changamoto. Masuala ya live, hebu tuone. No, I have no request. No, naomba labda ani request tena. Kama kuna mtu kama ni nani, naomba ani request tena.
Yes, Furaha.
Naona kama inaondoka. Mhm. Ndio tu. Ulisoma Mgulani?
Kuna mtu Furaha amesema hebu nipokee na witi.
Ni Furaha ndo alikuwa ame request.
Ndio ni Furaha.
Ngoja basi ni invite.
Eh. Yes, Furaha, nimesoma huko. Tulisoma wote, nikumbushe basi. Shadida, acha uchokozi.
Ah, unasahau. Mention, invite.
Shadida ananiambia eti kilemba changu kimenipendeza sana.
Umependeza. Okay, Furaha invite. Okay, nimemtumia invitation. Furaha, nimekutumia invitation. I hope you join.
Yeah. Ahe, kwa huko Denmark upo sehemu gani Witi?
Yeah.
Nakumbuka ulishai kusema kwenye live ya nyuma.
Aha, yai.
Hi.
Witi, mimi sijachana nywele. I look so mess.
Wewe njoo tukuone hivyo hivyo.
So
Ai,
Hata mimi sijachana Furaha, si umeniona nimevaa kilemba.
ngoja Witi, usubiri kidogo niongee na huyu dada bwana, huyu dada mi sura yake sio ngeni. Yani, I'm so happy.
Kwa Witi katukutanisha.
Tukuone na wewe sasa. Akukumbuke.
Sasa nikuone ili na mimi nikukumbuke jamani.
Sijachana nywele ndugu zangu, naonekana vibaya.
Aya, sawa.
Jamani, kitambaa. Jifunge kitambaa kama mimi
Leo ni siku leo ni siku ya vilemba, kwa hiyo utafute tu kilemba ujifunge Furaha.
kabisa. Eti hajachana nywele. Kwa ameenda kuchana nywele jamani.
Atakuwa mimi nakutafuta kilemba. Leo ni siku ya kilemba. Kwa hiyo jamani, mje na vilemba basi ili mtupe sapoti.
Kabisa, maana kusukwa nywele huku na changamoto. Hivi wewe unajua kujisuka na kujitengeneza nini?
Mimi ninachoshukuru ni hizi nywele. Katika vitu ninavyomshukuru mama yangu ni kwenda kukubali kuolewa na baba yangu.
Kwa kweli nywele zako
Kwa sababu yani nikichoka naingia tu bafuni nazitia maji naweka futa langu hata la nazi, nimemaliza nakaa hapo, mambo yanaenda.
kwa kweli umebarikiwa.
Ehe, kwa hiyo hicho ndio hicho ninachoshukuru. Ila sasa hizi za leo ni babu kubwa, kwa sababu sikuzichana hii wiki yote, nilikuwa niko busy, nilikuwa nimesafiri, kwa hiyo nilikuwa niko busy huko nilikuwa huko kwa kuzurura, kwa hiyo sikuzichana, zimepigwa na upepo, nalala nazo, naamka nazo.
Mhm.
Na leo nimeamka nikawa niko busy kwenye kompyuta tu nashughulika na shughuli zangu, kwa hiyo sikuzijali.
Lazima.
Kwa hiyo ndo maana ulivyoniambia, nilivyokuambia, sio ulivyoniambia, nilivyokuambia nataka kuingia live, nikasema nikatafute kilemba basi. Maana ulivyoniambia usihangaike kuzitengeneza, ningesema ukweli nikitengeneza nitachukua muda, ngoja nikatafute kilemba.
Okay. Yeah.
Yeah.
Nywele ukisipoichana kwa wiki moja alafu nalala tu hivyo hivyo inakuwa
Naamka mwendo, unaamka au unazivutavuta tu hivi unaweka kibanio.
kabisa. Mimi mwenyewe nimesha kuna muda nimewaza hivi mimi si kwa sababu mimi maisha yangu yote nimekuwa na short hair.
Okay.
Yeah, hizi dreadlocks zina kama mwaka tu, nikaona hizi dreadlocks zichanganye, maana pia huku kulipia dreadlocks okay ni gharama 200,000 nadhani na nusu, 200,000.
Okay.
Kwa hiyo nitakuwa nalipa 200,000 kila 3 weeks au one au two, hata 2 month ni nyingi bado.
Wow.
Kwa hiyo kama sija kujina mwenyewe inabidi tu nizinyoe.
Yeah. Sasa unaonaje tu ufungue tu saluni huko jamani?
Mimi kazi za mikono, kusuka hata butu sijui, maswala sijui ya kusuka ni kazi na
Kweli, lakini inahitaji uwe talented tayari wewe mwenyewe. Bila hivyo kweli ni ngumu.
Kabisa, na ndio maana mimi nawaambiaga watu, yani kama unataka kujua una mpango wa kuja kuishi huku, yaani anza tu kujifunza kazi za mikono, kusuka nini. For the meantime inaweza kukulipa.
Sasa ukiwa mtu huna interest kabisa, mtu ana interest kabisa.
Wewe ukija huku mbona utapata interest? Ukija huku unajifunza the hard way.
Kweli kweli. Haki ya Mungu. Kuna muda unasema nyumbani lakini ni raha, unatoka tu unaenda zako mwenyewe unaamua tu.
Sana nyumbani kwenda kulipia dreadlocks 15,000.
Na uhitaji appointment.
No, huhitaji.
Ya huku masuala ya appointment yananichoshaga kuna siku.
Eh, uhitaji appointment, unanyanyuka zako tu unaenda.
Kabisa, yani uhitaji appointment tu.
Witko, asante pia umeniunganisha na mtu niliyesoma naye zamani. Naona tutakutana huko kwenye Instagram.
Umeona hapo? Mbona hata hajaribu kusema tutachat tukumbushane viboko vya MD.
BMJ. Kwa hiyo unaona sasa raha ya internet inavyotuunganisha jamani.
Inabidi mnilipe, nimewakutanisha, mnilipe.
Kabisa. Inabidi tuje Denmark.
Mnipe hela ya connect
Inabidi tuje Denmark.
kabisa.
Denmark sijawahi kufika.
Furaha anaishi, oh, uje pazuri.
Furaha naishi?
Anaishi Sweden.
Ah, naishi Sweden. Okay, sawa. Lakini pia uliniambia Denmark unakoishi ni jirani na Sweden unakoishi wewe, si ndivyo?
Mm.
Au?
Yes, siishi mbali na Copenhagen na mji mkuu. Ni kama dakika 20 tu kwenda mji mkuu.
Okay.
Hata kuna muda na bike Copenhagen.
Okay. Aha, okay.
Na pia siishi mbali na Sweden, sehemu inaitwa Malmo, ni kama dakika 45 tu umefika Sweden.
Ah, Malmo. Wow, umefika Malmo.
Yeah,
Okay.
yeah, kabisa.
Sawa.
Mtu ana
Denmark sijawahi kufika. Kwa Scandinavian sijawahi kufika Denmark wala Norway.
upange uje. Oh, hata mimi Norway sijaifika.
Ehe, na Norway ni nchi ambayo nitamani kweli kufika.
Oh, nadhani Norway ni pazuri. Norway kuna milima nini? Yes, isn't it?
Eh, yeah. Inakuwa ni kama huko huku kwetu eh.
Kabisa, ni kama huko. Na Switzerland na hamu kweli kufika Swiss.
Ah, Switzerland ni kuzuri, nimeshafika kuzuri sana.
I can imagine.
Mm.
Hapo naona video. Hello.
Eh, Switzerland ni kuzuri. Hi, Abel.
How are you? Mambo.
Kwa wiki leo mimi mbona unanikutanisha na watu uliosoma nao? This is another one.
Jamani,
Aisee, nimekuona
mnipatie hela za connection.
huyo mtu sijui nimsalimie.
Inabidi sasa hapa yani itabidi Witness tumlipe jamani. Leo mimi ananikutanisha na watu niliosoma nao.
Kabisa.
Nana, how are you, Nana?
I'm good, thanks. How are you, Abel?
I see a long time. Mbona ubadiliki wewe, unakula nini?
Mwili wa watu wa Iringa huu tumezoea kazi, kwa hiyo huwezi kabisa kunani kuongezeka.
Aisee, kitambo sana. Mambo
Eh, poa kabisa.
za miaka mingi,
Nashukuru Mungu salama kwa kweli.
nimefurahi kukuona.
Eh, unamsikia hapo Furaha anasema Abel, oh Jesus. Haya, kwa leo tumekutanishwa jamani. Thank you, Witness. Thank you.
Kisha.
Yeah.
Jamani, wewe Frank wingi ukutane na classmate wako.
Huyu hapo furaha.
Abe?
Namwambia Furaha aingie akutane na classmate wake.
Eh, na yeye aingie sasa hapa tukutane classmates wote tumsumbue Witi.
Kabisa.
Shena za wapi hizo?
Niko Austria.
Oh, uko Austria.
Eh,
Hongera, niliona umeolewa, right? Congratulations, I just see pictures.
na simu ilikuwa inaingia nimekata. Naam.
No problem. Nasema hongera, niliona tu picha Instagram, nikasema sasa sijui napata nafasi lini ya kumpa hongera zake.
Okay, asante, asante.
Hongera sana. Lini uje kutembelea Dar es Salaam?
Sasa nije tena huko au nyinyi ndo mje huku jamani?
Uko ukana nyumbani ulikozaliwa. Oh no my God.
Hamna. Sasa huko si inabidi kuja tena mpaka mwakani huko.
Eh, karibu sana, karibu sana. Mama bado yuko hapa eh?
Asante na wewe pia karibu tia. Eh.
Ese ni muda mrefu sana sijawaona nyie watu wawili.
Mm.
Yeah.
Eh, asante, asante Abel.
Alright, Shena bwana, mimi niko ofisini, sasa nipite niwasalimie kidogo, ngoja nirudi kwenye majukumu.
Ah, ah, asante sana nashukuru.
Kazi njema.
Madam tumeshaonana tutachati nani?
Thank you, Witness.
Tutachati Instagram.
Kabisa. Haina shida.
Aya, asante.
Aya, thank you, Witness.
Karibu, you're welcome.
Thank you very much.
Okay, sasa sijui unatokaje. Unaweza tu ukatoka.
Yeah, I can leave here.
Okay.
Kwa hiyo kazi Witness leo umeingia live ili umpatanishe na watu.
Yani.
Mwako ulikuwa unasema ukiingia live unakuwa hujui uongee nini. Haya, kumbe vya kuongea ni vingi hadi vya kukutanisha watu.
Yes, sasa niambia, nikiingia live mimi naongea nini?
Ehe.
Kipaji kwa entertain.
Asante Witness. Eh, ni kweli lakini kuongea na watu mpaka wakusikilize sio kazi ndogo.
Ila wewe unaweza haya mambo ya moderator, unaweza kuwa moderator mzuri hata kwenye seminars.
Usiniambie.
Actually kabisa.
Wakati nipo chuo nilikuwa ninapewa kazi ya kuwa MC.
Oh,
Lakini tatizo ni moja, sasa nikiwa MC nakuwa sina sauti.
inaisha au?
Sauti yangu inakuwa haina nguvu, kwa hata nikitumia mic inakuwa haina power. Kuna sauti ambazo nafikiri MC anatakiwa kuwa nayo.
Oh yeah, ni kweli.
Ehe, ukiwa unaongea na sehemu ya watu wengi, yani kuna sauti unatakiwa kuwa nayo. Sasa hiyo sauti mimi sina, sauti yangu ina low pitch.
Okay, mimi mwenyewe I used to be MC nilipokuwa chuo.
Okay. Kwa mimi sauti yangu ina low pitch. Kwa mara nyingi ilibidi niwe natafuta mkaka ambaye tutakuwa wote ili mimi niongee kidogo nisiwachoshe watu, yeye aongee sana.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na arrange vitu vizuri, lakini tatizo ni sauti inakuwa haina pitch.
Basi unaweza tu ukawa unafanya moderator wa mikutano, nani anaingia, nani anatoka, umeona?
Ehe, kwa hiyo sawa.
Yeah, kwa hiyo naona uko vizuri sana tu.
Okay, asante, asante. Kwa hiyo usijali, inabidi siku tuandae conference basi Bongo.
Oh yeah, sure, you can do that.
Ehe, kwa siku inabidi siku tupange, tukienda Bongo tukaandae conference ya kuongea na vijana wenzetu, tuwachanue kidogo mawazo. Inawezekana sisi wengine tulichelewa kufunguka, tulichelewa kuchanuka.
Yeah,
Kwa kama sisi tutazungumza na vijana mapema ambao ni wadogo, wanamaliza shule, wanamaliza vyuo, ni kitu kizuri, wanaanza kupambazuka mapema.
yeah, ni kweli. Actually, ni kweli kabisa. Nadhani sisi tunakosa information. Mimi mwenyewe wakati, okay, kuna vitu nilikuwaga navitaka na vihitaji, lakini nilikuwaga nakosa information. Hata kisa cha kuanzisha YouTube ni kwa sababu nilikuwa nakosa information. Yaani nakuta hujui hiki, hujui ni wapi. Kwa hiyo inakuwa unatumia nguvu nyingi sana kuvitafuta. Kwa hiyo hutaki wengine wa yani wa kupitia huo huo msoto, umeona? Nadhani
Ni kweli. Maana hata mimi na Miriam kuja na lile wazo la toda pia ilikuwa ni hivyo hivyo, ni kwamba watu mnatumia muda mrefu kuwepo kwenye hizi online dating, alafu unajifunza in a hard way, yani you learn things in a hard way.
yeah, yeah. Yes.
Sasa inapofika mfano kama mtu unakuwa umekaa kwenye muda mrefu, miaka mingi upo huko, una learn vitu vingi vingi kweli kweli, na in a hard way, in a hard way kweli kweli.
Yeah. Yes, kabisa.
Sasa unafika unatamani kwamba unakuta kuna wale watu ambao wanakuja wanakuuliza hivi nifanyaje, hivi nifanyaje, labda marafiki, marafiki wa marafiki, unazungumza nao, afu unakuta unavyozungumza nao vitu vinakuwa like
Fast.
vinaenda tu, vinaenda faster na kiurahisi na kiwepesi. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, kwa nini sasa ikafikia kipindi wale marafiki wa marafiki na wenyewe wanatuletea marafiki zao, tunaomba ongea na huyu, tunaomba ongea na huyu.
Oh,
Sasa unaona basi bora tuifanye tuzungumze na wengi ili tuweze kusaidia pia watu wengi.
yeah, that is a very good.
Tuweze kusaidia watu wengi, kwa sababu mimi naamini kitu kingine. Sasa hivi Whitney utaweza kusema labda na huyu kaka ni shemeji yangu nataka kukupa. Ameona picha yako amekupenda. Lakini kuna watu ambao ni lazima apate elimu ya kitu fulani ili hata hayo mahusiano utakayomgaia, kama wewe kweli unaye huyo mtu wa kumgaia, yaweze kwenda vizuri.
Ni kweli. That's very true.
Waafrika wengi wa nyumbani, naweza kusema mimi nasema wa nyumbani wa Tanzania, nataka niongelee wa Tanzania, tunakuwaga na maperception makubwa. Yaani tuna perceptions kubwa sana juu ya mambo ambapo vitu in reality haviko hivyo.
Mm.
Mtu yuko nyumbani anasema mimi nataka mzungu. Ukimuuliza dhumuni lako hasa kubwa wewe la kumhitaji mzungu ni nini, yeye mwenyewe haelewi.
That's very true. Kabisa.
Yaani wewe kwa nini unahitaji mzungu? Haelewi. Ni kwa sababu kamuona fulani ameolewa na mzungu, anamuona kama anaenjoy sana, anamuona kama kuna kitu fulani kipo in the heaven, kwa hiyo na yeye anahitaji.
Yes.
Lakini ni kwamba naam.
Alafu no, you go ahead.
Aha, lakini haina neno.
Nimekuinterfere.
Lakini ni kwamba kuna kitu kinakuwa kina miss. Kuna vitu ambavyo wanatakiwa wavijue ambavyo ni vya zaidi ya pale, ili viweze kumfanya yule mtu aweze kuwa anatosha. Simaanishi kwamba watu hawatoshi, lakini najaribu kuweka kauli ambayo itafanya mtu anielewe. Sasa nashindwa kutumia, sielewi nitumie kauli gani, lakini simaanishi kwamba watu hawatoshi, hapana. Ila ni kwamba kuna watu wanakuwa na sio watu wanakuwa, watu wengi wanakuwa na perceptions kubwa sana ambazo ni in reality hivyo vitu havipo.
Ni kweli. Yaani nakushukuru sana umeleta hii mada kwa sababu Watu wanahisi okay, kama ulivyosema, unakuta mtu anakwambia anataka kuolewa na mzungu, lakini kwa nini anataka kuolewa na mzungu? Ajui, ndio anaweza kaa anapenda. Na pia movies zinatudanganya. Unajua mapenzi ya kizungu kwenye movie ni matamu, you understand? Kwa hiyo mtu anakuwa anahisi
Lakini ukutane na ya Waspanish huko, ya Waitaliano, ya Wavenezuela.
Yes, anakuwa anahisi atakutana nayo yale mapenzi, atakutana nayo vile vile kwenye movie. Yeah, yani kwa hiyo wana expectation kubwa, yani anakuwa anahisi maisha ni all about traveling, all about flowers, unaona, yani
All about a coffee on the bed.
vitu, yes, unakuta like, breakfast on bed, unaona. Nadhani pia inabidi tuwasanue, yani tuwaambie kwamba kuna mambo mengi makubwa tu zaidi ya hayo.
Ni kweli.
Yani kuolewa na mzungu, yani sio kama ndio umeingia dunia, yani mbinguni. Kuna changamoto vile vile, sema changamoto zinaweza kawa zinatofautiana, lakini pia sio kwamba ndio you have it easy, yani itakuwa ni rahisi na haitakuwa rahisi. Yani tunajua kila ndoa ina changamoto zake, sema zinatofautiana. Lakini haitakuwa kwenye movie 24/7.
Haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo.
Yes, halafu tena ukizingatia kacha, nimegundua kacha ni tatizo kubwa kuliko hata michepuko. Mi nawaambia watu.
Ehe, ehe.
Yani kacha, kwa mfano, mimi mpaka sasa hivi na mume wangu tunapopishana ni swala tu la changamoto la kacha, kwa sababu kacha zetu ni tofauti. Kwa mfano, kuna siku mama mkwe alikuwa anakuja akatuambia anakuja for tea. Sasa tea, mimi najiuliza mama mkwe anakuja aje tu kunywa chai? Manga ananiambia hapana, usihangaike, amesema tea. Angetaka lunch angesema. Basi mimi kila nikijiuliza, yani chai haiji, lakini mpaka kuna muda tulifika tukaparuzana, yani kwamba anasema no, anataka tea, yani ha expect kingine, anataka tea. Mimi niliingia nikatengeneza chapati, nikasema naweka hii tea just in case. Akaniambia basi, tukakwalizana tu hapa, akasema mimi nilikwambia. Kwa hiyo nikamwambia hivi, sasa hii tea tunampa muda gani na hizi chapati tunampa muda gani? Akasema mimi I don't know. Akasema mimi I don't know.
Mi najua ni tea.
Mimi nimeshakwambia ni tea, wewe umetengeneza chapati, kwa hiyo utajua unampa saa ngapi. Umeona vitu kama hivyo.
Ah, ni kweli cultural difference.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo au pia kuna muda okay, sidhani kama ni wazungu wote, lakini pia wengi wako hivi, yani mzungu sio kama sisi tumezoea ile yani sisi tumezoea kwamba kitu cha mume wako ni cha kwako. Yaani wewe unaweza ukapitia hata hela ya mume wako iliyoko ndani usimwambie, na ukimwambia baadaye kibongobongo akachukulia tu poa.
Ni kweli.
Mwenzako amenunua kitu ana bajeti nacho, wewe upite nacho wewe upite nacho tu bila kuuliza.
Eh.
Kwa hiyo inabidi uulize, yani sio tu unapita na vitu tu.
Mm. Na ukweli kibongobongo, mama mkwe aje umtengenezee chai tu,
Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe hakuelewi. Hata kama alikuwa amekwambia anakuja kunywa chai.
ndo chai kavu. Yaani mwanamke mkweli ameshaanza kujiongeza, hata kuweka hata kamkate.
Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi napata changamoto, yani vitu kama hivyo, yani kwangu bado inakuwa ni changamoto, yani unajiuliza. Umeona? Au mgeni anakuja kwangu eti anakwambia labda tumuandalie tu simple food.
Yeah.
Sasa najiuliza, sasa Tanzania tuna simple food. Kila kitu sherehe.
Hatunaga vitu vidogo.
Hatuna vitu vidogo, yani kila kitu ni sherehe. Umeona?
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo vitu kama hivyo inabidi pia watu wajue, yani ili mtu akija anajua kabisa hichi nitakutana nacho, hichi nitakutana nacho, hichi nitakutana nacho.
Ni kweli. Ni kweli watu wengi nyumbani wana perception kwamba akiolewa na mzungu asubuhi akiwa anaamshwa na madola. Wake up babe. Alafu anamwambia this is for, this is for, this is for, this is for, like that. Kwa kuna watu yani mtu anahisi maisha ndio yako hivyo.
Sasa ukaolewa ukakutana hakuna madola, unafanyaje?
Si ndio hivyo ndio shida zinaanza sasa. Ndio shida zinaanza.
Yes, kwa hiyo Japo labda kuna wengine wanaamshwa na madola. Yaani unapoona mwenzako anaamshwa na madola, usifikiri na mzungu wako atakuamsha na madola.
Ehe, ni kweli wapo wanaoamshwa na madola, sio kama hakuna, tusiseme hakuna, wapo, lakini wapo, lakini sasa haimaanishi na wewe pia ni utapata kama mwenzio.
Ila au na mimi nawataka ukiwapata tena
Kila mtu ana laini yake, kila mtu ana path yake.
Yes.
Ehe, kwa sasa usiende kumstress mtu kwa sababu tu ya kutaka maisha kama ya Witness.
Ni kweli.
Mbona Witness mume wake anampa hela kila baada ya siku 2, anapewa hela ya shopping kila baada ya siku 2 anapewa hela ya shopping. Kwa hiyo unataka na wewe mume wako akupe kila baada ya siku 2 hela ya shopping.
Yeah, hiyo ni mbaya.
Ehe. Mbona fulani anafanyiwa hivi, mbona fulani? Kwa hiyo ni kawaida kwamba wazungu wanawafanyia hivyo wake zao, sio wote wanafanyiwa hivyo jamani, sio wote.
Yeah, sio wote.
Na ndio maana unakuta watu wengi pia wanapata shida ya akili, kwa sababu ni kwamba anataka kuwa kwenye maisha ya mtu fulani lakini sio yake, anataka awepo kule, unaona, kwa sababu tu kuna ile perception kwamba wazungu wote wana hela, wazungu wote wanajua kuspoili, ndio hayo unaosema wazungu wote ni wako kwenye wale wa kwenye Telemundo ndio wote wako hivyo hivyo. Ukimkuta yule aliye kwenye movie kule sijui ni nani, nakwambia anavyopendana na mwanamke wake, basi pia ukikutana na mzungu wa Denmark, wa Austria, wa Ujerumani, wa wapi, wote ni wako hivyo hivyo. Hapana, haiko hivyo. Sasa kuna vitu vingi ambavyo ni vya kujifunza. Ehe, sasa unakuta pia wanaohitaji kujifunza ni wachache, wengi wanataka matokeo tu.
Na kwanza ukimwambia mtu sasa hivi akuelewi, yaani mpaka aje apate mzungu sasa ndio mtaelewana.
Akuelewi. Na pia hata mfano ukimwambia mimi nataka kukuelekeza tu, kuna vitu unatakiwa kuvijua, alafu ujue mbinu za wewe kuweza kumpata basi huyo mzungu. Ah, mimi namtaka mzungu. Kama unipi mzungu basi mimi siko kuelimishwa. I know everything. Yeah.
Yaani nataka hiyo ni changamoto ya wabongo. Yaani wabongo sisi hatupendi process. Tunapenda outcome.
Yeah. Ni kweli.
Yaani kuna mtu unaweza ukamtumia scholarship au tu hizi, kwa mfano kama mimi waga napenda kushare hizi opportunities, umeona? Unamtumia mtu anakuambia nisomee, yaani nisomee nataka nini? Yaani nataka umsomee umwambie, umeona? Au hata umsaidie application.
Feeding. Oh wow, spoon feeding and
Yes, afu akisha kuona labda umepata hiyo kitu una enjoy, una enjoy tu, si nilikutumia.
Kweli kweli.
Yaani yes, hatupendi process. Yaani nataka mtu yani yeah, yani hatupendi kabisa kujisumbua. Yaani vitu vile vyote kujisumbua hatupendi. Yeah, which is very, very
Kweli kwa ya kwa hiyo inabidi hizi new generation ya hawa vijana vijana hawa inabidi tuseme nao sana, ili waanze kufunguka mapema, wasitumie muda mrefu kutafuta opportunity, wasitumie muda mrefu wakakutana na hizo challenge nyingi mno.
yeah.
Aha, kwa we are glad we are doing something.
Yeah, ni vizuri kwa kweli, ni vizuri mno. Na pia mtandao unafikia watu wengi. Kwa hiyo ya nadhani pia unafanya kitu kizuri.
Yeah.
Maybe ume kufikiria kufungua YouTube channel maybe.
Sasa hii Hicho kitu kipo kwenye miongozo yetu huko ya kikazi, lakini kwa sababu mimi tu hapa naongea, lakini hiki kitu tunafanya mimi na mwenzangu Miriam. Kwa lakini nimeingia tu hapa live, nimepata chance ya kutoka kwako, nikaona niingie niongee.
Yeah.
Kwa zipo kwenye ajenda zetu, lakini bado kidogo tunakaa challenge challenge.
Okay, my point is kwa sababu pia hata YouTube kwa mfano kama mnavyoingiaga live, it's very good. Na pia yani hii video ya live unaweza ukaisave na baadaye ukaituma tu kwenye YouTube yako kama if you have a channel. Kwa hiyo yes, kwa hiyo nadhani sio kitu nadhani ni kitu kizuri pia with time mnaweza mkagenerate income with YouTube pia, au hata kwenda live, mnaenda live YouTube, au hata hizi live za Instagram mnazisave mnazipost YouTube pia.
Aha. Okay. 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 Asante kwa ushauri, tutalifanyia kazi.
Yeah, karibu.
Tutalifanyia kazi. Asante sana.
Karibu kwa kweli. It was good to talk to you.
Yeah, it's good. Asante sana pia kwa mwaliko, ni kuache witi na mimi niendelee na kitu nilichokuwa nakifanya.
Kwa kweli nashukuru, hata mimi nitatoka tu muda sio mrefu niendelee na vitu nilikuwa nafanya.
Okay, asante sana, nashukuru jamani, thank you guys, asanteni.
Haya, bye bye. Have a good day.
Thanks.
Okay. Mungu.
Hi Doriane. Furaha inabidi unilipe. Nimekuletea maklasmeti wako wote karibu. Hapo Furaha, mbona ulinitosa? Uliniambia nikutumie address. Mpaka leo kimya. Yeah, that was a very good point. Yeah, mapenzi ya movie. Mapenzi ya movie unahisi kwenye movie ni vile vile du. Na reality na kwa ground inakuwa tofauti. Kwa hiyo angalau tujifunze kuweka expectation zetu chini. Japo kuna wengine unaweza ukabahatika ukapata kwenye movie, lakini not always. Maana kwenye movie kila kitu ni poa tu. Cherry China. Oh, hi Helena. So I was having a conversation with my Tanzanian friends. Eti nachekesha deli. Hapana, sicheke. Jamani, kwanza msubscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Please subscribe. Inaitwa Witness Vlog. Let me ngoja niandike hapa. Hi babe.
No matter.
How was your day?
It's good. Peace.
I can imagine. Welcome back. So I was on live here.
Yes.
Witness Vlog. Is it Witness Vlogs?
My boss wants me to take more courses. She really wants me to learn.
Yeah, he likes she likes you.
Yes. It's, we need this kind of thing where people want to learn and gain new knowledge. That's what we need here. People who are willing to learn new things, take courses.
Yeah. I'm still on my video is still on live and you don't like it.
She wants me.
Guys, I'm coming. Hapendi kuwa live. Alafu kwa nini nisingemwambia akaja mkamwona? It's very cold today, isn't it? Yes. Yeah, I can. Yes, even inside it's very, very cold. Mm. Hello, I'm back.
Because the heat is off in the school because of the crisis right now, with the prices and everything.
Oh, yeah.
So only after the next break, like the next, because it's vacation, like public holiday.
Mm, yeah.
And after the public holiday, they'll turn back the heat. They'll turn on the heat again. But for now, it's turned off to save money.
Oh. Yeah, actually the prices has gone up.
But everybody's freezing inside.
I can imagine. It's very cold. I don't know how many degrees, but that must be very cold today. Even,
It's a big school, so it was very cold.
yeah,
Some of my colleagues even worn outside jackets inside. But I put on my gloves.
really.
Like,
And it's only 13. I don't know why it's that cold. Ah, zimefika, zimefika. We Furaha unanipenda. Nakupenda pia. Hebu fanya mambo nitumie. Tumempenda. Mm. Oh yeah, you're very welcome, Nelly. Very welcome. Kama iko naijua, I'll be very glad to share the info with you. Yeah. Yes, Shena is very lovely. She's very good actually. Hata mimi nampendaga. It's always nice to talk to her and she, yani, she's a sweetheart. Yeah. I love the topic, guys. Thank you. That was really nice. Shena ako na matopic. Yaani mimi Mi nikiingiaga live nikiwa mwenyewe kama hivi, huwaga sina hata cha kuongea, but Shena, she always come up with something to talk about. Jamani, mmesubscribe kwenye channel yangu? Please subscribe, subscribe. Videos zinakuja nyingi tu za kutosha.
I'm ready for the business meeting on Saturday at ICC.
Business meeting. Okay.
Did you see the message? October 15th,
Okay. I don't.
where you share ideas about where you like to see ICC, which direction you like to see ICC take in the future. That's the afternoon program.
That's a really good topic.
The husband will step up.
I know. Full of ideas. That's nice, actually.
I only done it once before, and I talked about how in many SDA churches, also ICC at the time, but mostly in general, not so much ICC, but in many Seventh-day Adventist churches, they're very hard to enter for newcomers. Because we're so closeted,
Yeah.
like safe groups. I talk with people I already know, and I stay safe, like my comfort zone, and it doesn't make people welcome, feel welcome.
Yeah.
It's like it's very hard to get into the circles of Seventh-day Adventists. And I said there are many people who are welcome everywhere they go. Like you go to work, it's not people because they don't have social skills. It's people with strong social skills, people like them at work, people like them in their private life. If they play sports, people like them there, wherever they go, except for the church. Then they make it feel like everything is so closed, and
Do you think it's still the same thing up to now? Or do you think that ICC has changed?
that was a long time. I see it's changed a lot, absolutely.
Yeah.
But it has been like that too.
I think, okay.
And even those who grew up as Seventh-day Adventists nodded, like Rose, Naomi, they were nodding, like, so they recognized that. And it's like even for people who didn't grow up as Seventh-day Adventists, but even some who did, and people know them, and they have strong social skills, people like them everywhere, they come to the church, and they feel like they're not welcome.
Yeah, that's bad.
Because people are so narrow-minded and they just stay with their own and don't read you.
Yeah.
ICC is very good at that. It's been for years.
Oh, yeah. I think it's a nice one. You feel welcome.
Yes.
So, babe, I can I have 20 minutes, then I'll come back to you.
Yes, ma'am.
Okay, guys, nimerudi. Nimerudi tena. But yeah, is anybody wants to join our live session today, this afternoon? Hi, Tangaza Mailing. Sim Ida, hello. Welcome to my channel. Welcome to my live. Very long time. Let me see. Like a mood. Cherry China, I'm sending you an invite. Let's see. Guys, I just posted YouTube on my YouTube. Sasa mbona hata edit. Okay. Subscribe to my channel. I'm going to answer that question very soon. Stay tuned to my channel. Hey, Dada.
Hi Esther, how are you? Imekuwa siku nyingi sana. Ina. Nyie jamani, msubscribe. Unaendeleaje my sister? Cherry China, ume deny my request, isn't it? Let's see. Okay. Cherry China amekimbia. It's good. Bwana wangu, nakumbuka sana nilizopata msalabani. Thank you, nimefurahi pia kukuona na nilivyokuona tu nimekumbuka ule wimbo wako, Bwana wangu, nakumbuka sana nilizopata. Ule wimbo naupenda sana. It's one of my favorite songs actually. Guys, niko naangalia channel yangu ya YouTube hapa. Kwa kweli we are glowing, eh? Video ambayo ina views wengi ina 4.3K. Nilipost miezi 10 iliyopita. Wow, this is impressive. Kwa hiyo kuna 4.3K, kuna hii ya 1.2, 1.1, 700. Wow. Thank you. Yaani waga nikiingia hivi nafurahia. Thank you. Thank you. Ngoja. Kumbe nilikuwa sisomi comments. Hey Maria Dominic, how are you? How is German treating you? How is the weather? I hope you are having a very good time. So guys was oh thank you. I'll definitely come to Germany. Sijajua lini but maybe early next year I'll plan to come to Germany. Ngoja nione. Let me see who I can invite here. Cherry China, please accept my request. Hebu pokea uje utupe madili ya China. Watu tukitaka kuja China kufuata mizigo tunafanya jifanyaje? So unakaa kizembe.
Na sio lazima tukaone sura yako, tunaweza tu tukaona ukaifunika hiyo sura. Charlie China, I know you're looking. Njoo pa Charlie China. But you guys said me invite. But guys, it was really good to be on live today. I had one guest. Nilikuwa na mgeni anaitwa Shena na ametusanua vitu vingi, so it was really nice and nimeona positive feedback kwamba watu mlikuwa mmependa topic na mmempenda Shena. That was really good. Nilikuwa nina edit videos hapa, basi najua kuedit, najua tu the basic editing. Nilikuwa na edit video and by then here. So thank you so much. I think uko kwa mazingira mabaya, Ngoja nimwambie mama yako sehemu ulipo. So yeah, thank you so much. See you on the tukutane YouTube. Tukutane YouTube, guys. Bye bye.